Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana pia unakuwa umefanya jambo la maana kabisa ukiweza kuniandikia hapo chini kama unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba Sport Club? Unafahamu kwamba leo hii walikuwa uwanjani kuweza kuliwakilisha taifa vyema. Hii ni mashindano ya kimataifa na hapo nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba ndio story kubwa sasa hivi ikiweza kuzungumzika, na leo iko kuna mtanange mkubwa kabisa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club wakiweza kualika Raja Club Athletic, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa kule nchini Morocco. Ukiweza kuzungumzia Raja Casablanca huwezi kuacha kutaja moja kati ya vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Sasa leo hii mtanange umeweza kupigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, ukiweza kushuhudia mtanange ulikuwa ni mkali kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya zile milioni ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizokuwa akiweza kuwaahidi wekundu Msimbazi pamoja na Young African, lakini Yanga bado hajacheza, Simba ambao wamecheza tayari ni kwamba zile milioni ngapi zile ambazo ziliweza kutolewa zimepona kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba baada ya Simba kuweza kufungwa, kwa sababu Mama Samia alisema kwamba endapo timu yetu ya Simba ikiweza kufanikiwa kumfunga Raja, basi atatoa mkwanja kwa goli moja, lakini matokeo yako Simba amekula bao 3-0 na mtanange ukaweza kumalizika hivyo. Sasa bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African ambaye ameweza kufungiwa, nafahamu kwamba Manara yuko pending, lakini kule Instagram bado yuko moto kweli kweli. Manara ameweza kuandika baada ya Simba kuweza kupokea kichapo cha bao 3-0, na akasema kwamba nanukuu, mlisema kwa Mkapa atoki mtu, lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida, watu wanakuja na kutoka tu kama nyumbani kwao. Simba imepoteza utamu wake, Simba imepoteza ubora wake, Simba sio hii kama ile tunayoijua. Ukweli ni kwamba mnakuwa mkidanganya mashabiki kwamba mmefanya usajili wa maana, lakini hakuna usajili wowote ambao mmeweza kufanya. Hii quality ya wachezaji wenu ni wachezaji wa kawaida sana kwenye mashindano kama haya klabu bingwa barani Afrika. Jitafuteni kwa msimu mwingine, lakini msimu huu hapa ndio mwisho wenu. Hakuna hata mechi moja mtakayoweza kwenda kushinda kwa sababu ya kikosi chenu kina madhaifu ya kutosha. Msilalamikie kocha, lakini wachezaji mlionao ni wachezaji wa kawaida. Leo mmekwenda kutudhalilisha kwa sababu hatukutarajia kuweza kuona haya. Hata mashabiki wa klabu ya Simba hawakutarajia kuweza kuona hiki ambacho mmekifanya leo hii. Ukweli ni kwamba mashindano ni magumu, lakini sio kukubali kirahisi kwa Mkapa. Kweli huwa atoke mtu. Imekuwaje leo? Nini kimewakuta maswaiba? Mmeweza kuachia mabao 3-0, mabao mengine mmefungwa ya kizembe kabisa ambayo hata ya kustahili kuwa ni mabao matatu. Angalau lingekuwa ni moja tungesema kweli mpira sio mchezo wa kubahatisha, mpira ni ufundi. Lakini haya mlioyaonesha leo ni dhahiri shairi ya kwamba hapa hakuna mlichokipambania zaidi ya tu ya kwamba mlipambana kuweza kupunguza magoli, hatimaye mkaweza kuachia bao 3-0.
Jitafuteni msimu mwingine. Hivyo ndo akaweza kumaliza Bwana Haji Sunday Manara akiweza kuwashauri wa wekundu wa Msimbazi juu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwamba wajitafute panapo majaliwa msimu ujao. Wewe unadhani Simba anaweza kunyofoka kwenye kundi lake? Niandikia hapo chini kwenye